Waziri wa Maji Juma Aweso ameitaka Mamlaka ya Huduma ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Mwanza MWAUWASA kuhakikisha wanarahisisha huduma ya upatikanaji maji kwa wananchi pindi mradi wa maji wa Butimba utakapokamilika ili kusaidia wananchi kupata maji safi na salama kwa wakati. Waziri Aweso amesema hayo hii leo wakati alipofika katika chanzo cha maji cha Butimba kilichopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, ikiwa ni ziara yake ya ukaguzi wa vyanzo vikubwa vya maji katika mikoa mbalimbali. Katika ziara hiyo, Waziri Aweso ameambatana na kamati ya bunge ya bajeti, ambapo awali wamefika katika ofisi za mkuu wa mkoa kabla ya kufika kukagua utekelezaji wa mradi huo ambao umefikia zaidi ya asilimia 95 ili kukamilika.
Mradi huu mkubwa wa maji ambao mnaenda kuukagua, naomba niuelezee kidogo. Kwanza, mkoa wa Mwanza kwa muda mrefu umekuwa na changamoto kubwa ya maji. Mimi nilipokuwa naibu waziri wa maji, kwa kweli tulikuwa tunapata malalamiko mengi, kwa nini maji yanatoka Ziwa Victoria na watu wa Mwanza hawapati maji na maji yanapelekwa Shinyanga, Tabora. Sisi tulipoondoka, akaja kijana huyu Aweso, amebadilisha sana wizara ya maji, tumpigie makofi. Na yeye anasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Kwa hiyo kumefanyika mabadiliko makubwa. Kwa hiyo changamoto tu ya watu mara kwanza ilikuwa watu walioko milimani sijui nini. Chanzo cha maji kilichokuwepo kikubwa ni Capri Point ambacho ilikuwepo mpaka huu mradi wa Butimba. Uzalishaji wa maji pale ni lita milioni 90 kwa siku, wakati mahitaji ya maji katika wananchi wa unapoongelea jiji la Mwanza ikiwepo na Ilemela ni zaidi ya lita milioni 167 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti iliyokuwepo kubwa.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti Mheshimiwa Daniel Sillo ameeleza kufurahishwa na utekelezaji wa mradi huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 80 za Kitanzania.
Kamati hii ni kamati ambayo inatenga fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya serikali katika sekta zote. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji hapa Butimba, Mwanza, mradi ambao unatekelezwa na Wizara ya Maji. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa dhamira ya dhati ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini pia nipongeze sana wizara yetu ya maji ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Juma Aweso kwa kazi kubwa ambayo kamati imejionea leo hapa Mwanza katika mradi huu mkubwa sana wa maji wa takriban bilioni 82. Ni mradi mkubwa, na sisi kama kamati ambayo inasimamia uchumi wa nchi hii pamoja na utengaji wa bajeti na utekelezaji wake, tunaipongeza serikali. Tumeona kazi nzuri imefanyika na tumeridhika na kazi ambayo inaendelea katika mradi huu mkubwa sana wa maji hapa Butimba, Mwanza. Tunashukuru sana. Sisi kama kamati ya budget hatutakuwa kikwazo hata siku moja kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo pengine inaendelea au miradi mipya ambayo itaibuliwa katika maeneo mbalimbali, tukiwa na dhamira ile ile ya kuhudumia Watanzania wapate maji safi na salama.
Pamoja na kuwapongeza wasimamizi wa mradi huo kwa usimamizi mzuri wa fedha za serikali, Waziri Aweso amewataka kuhakikisha wananchi wanaunganishiwa maji kwa wakati mara baada ya kukamilika kwa asilimia 100 za mradi huo ili kuwawezesha kupata huduma ya maji safi na salama kwa muda mfupi.
Kama mnavyofahamu, jiji la Mwanza lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu mahitaji ya maji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 172 na mtambo wetu wa Capri Point ulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Kwa kulikuwa na upungufu wa maji, kwa maji walikuwa wanaopata watu si toshelevu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi, na leo mradi umekamilika na kamati imekuja ya bajeti imepitia na imeridhika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Maelekezo ambayo ninatoa kwa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira MWAUWASA, mradi umekamilika, isitokee sababu isiyokuwa na ulazima watu kuunganishiwa maji. Mtu anatakiwa kuunganishiwa maji, aunganishiwe maji kwa muda mfupi ili watu wa jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa nipongeze sana bodi ya MWAUWASA kwa usimamizi mzuri na ufuatiliaji. Tumeona mkandarasi amefanya kazi yake na watendaji wamefanya wajibu wao, lakini pia nishukuru sana uongozi Wa mkoa, chama na serikali kwa usimamizi na ufuatiliaji mzuri. Uelekeo wa wizara yetu ya maji kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni ujenzi wa miradi ya aina hii ya kimkakati. Sasa hivi tuna miradi ya miji 28 katika yale maeneo ambayo tumeainisha yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kila eneo sasa lina mkandarasi juu ya utekelezaji wa miradi hii ya miji 28, na tunatumia chanzo toshelevu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji. Lakini tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba itakapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji mjini, vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Sasa hivi tuna asilimia 88 ya upatikanaji wa maji mjini na tuna asilimia 77 ya upatikanaji wa maji vijijini. Lakini tuna miradi zaidi ya 244 ya ambayo tunaitekeleza. Kukamilika kwa miradi hii 244 mjini tutamiti asilimia 95. Lakini tuna miradi ambayo tunaitekeleza vijijini zaidi ya 1500. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba miradi hii tunaisimamia, kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati ili tuweze kufikisha asilimia 85. Eneo lingine tuna takriban ya vijiji 2000 vina miradi vinapata maji lakini si ya uhakika. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa kwamba Mheshimiwa Rais ametupatia magari ya uchimbaji visima katika kila mkoa. Hatutegemei wahandisi wa mikoa ama wilaya ambapo magari yapo halafu yapaki, lazima yatumike kwa ajili ya uchimbaji wa visima, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.